Sasa tunafurahi kuwa watu wameanza chukua responsibility. Sasa tunaona Inspector General Police ameresign ama ameresign kwa kazi, na hiyo sio mwisho, kwa sababu tumeona maafa yamefanyika wengi, vijana wanatekwa, wanapatikana wamekufa. Leo hii mida ya saa 4 vijana 7 wamepatikana Mukuru kwa Njenga, wamenyongwa na wamewekwa kwa magunia. Tunaona kuwa serikali inaanza fuata wale vijana walikuwa wanaongoza maandamano. Kwa hivyo mbali na hiyo, vile IG ameenda, pia Head of National Intelligence Haji pia lazima aende, manake yeye ndio anajua intelligence ya hii nchi, nini inafanyika. Kwa hivyo pia yeye amefail. Sasa nataka kukubaliana na naibu wa rais Rigathi Gachagua aliposema National Intelligence Head aende nyumbani. Haji lazima aende nyumbani sasa.
Sawa, wewe pia labda uko na maoni.
Mimi nilikuwa nasema hivi, hao mawaziri ambao waliwatoa kwa cheo, asikize hao majenzi. Kuna vijana ambao pale nje wamesoma, atoe kijana mmoja kwa nini, kama ni kutoka Rift Valley ama Nyanza, amweke kwa kiti, amtoe kijana mmoja tena amweke kwa akiwe kama CS. Kuna vijana wengi nje wako na madigrii wamesoma, lakini hawana kazi. Mimi nilikuwa naomba serikali isikize majenzi au nini, ndio nchi yetu ikue sambamba.
Wewe labda kwa mtazamo wako unaona mbona waliacha Mudavadi na ingawa watu wote wenye walikuwa na cheo inaruhusiwa na katiba wamefanya nini? Wametolewa, yeye akaachwa.
Na nataka kusema hivi, unajua hapa Kenya kwa sasa hii Kenya imepresent candidate kwa AUC chairmanship kule Addis Ababa, ambao uchaguzi utafanyika mwaka ujao February, lakini majina yanapelekwa mwezi huu na majina yanapelekwa na waziri wa mambo ya nje. Unaona? Sasa Ruto angevunja, angepeleka paka Mudavadi nyumbani, akungekuwa waziri wa kupeleka jina la Raila kule AUC kwa chairmanship. Hiyo ndio maana amewachwa. Pili pia sio kwa hiyo sababu, Mudavadi pia kidogo alikuwa ni mtu msafi, alafu ni mtu machua, unaona? Mienendo yake, ana experience ya serikali na miaka yote ile amefanya kazi kwa serikali hatuja kuona ana dosari. Sasa mambo ni mawili tu amefanya akawachwa. Ni mtu experience, ana dosari, lakini muhimu sana ni kwa jina la Raila litakalo lipelekwe Addis Ababa mwezi huu. Kwa hivyo angempeleka mpaka angemsukuma angemfuta mpaka Mudavadi kazi, maisha jina la Raila inge collapse. Hakuna mtu angepeleka. Maana sio rais anapeleka, ni waziri wa foreign affairs anapeleka. Hilo sababu Mudavadi aliwachwa.
Na hiyo ofisi iko kwa
Chief Cabinet Secretary haiko kwa katiba, lakini pia hakuna mahali imesema isifanyike kwa sababu sio prime. Unajua watu wanamuita waziri mkuu, lakini ni Chief Cabinet Secretary. Angesema ni waziri mkuu ndo haiko kwa katiba, lakini Chief Cabinet Secretary mkubwa wa mawaziri pale, inaruhusiwa tu. Hiyo inaitwa constitutional lacuna, haiko popote, kwa hivyo inaruhusiwa tu. Sawa. Mwisho mimi nilikuwa nataka kusema hivi. Sasa tunasalimiana na tunasafisha nchi. Tunataka sasa wale wazee waende, manake mkubwa wa wafanyikazi hapa Kenya yote anaitwa Francis Atwoli. Na Francis Atwoli amekaa zaidi ya miaka 40 pale, hakuna kitu anafanya. Madaktari wamegoma, manasi wamegoma, walimu wamegoma na hasemi lolote. Kwa hivyo pia Atwoli lazima aende, wakati wake umepita, tupate kijana pale akuwe mwenyekiti ama secretary general wa COTU.
Sasa vile hatua alivyochukua rais waiona vipi?
Mimi kulingana na mimi iko sawa, lakini haijatosha kwa sababu kile kilio cha Wakenya ilikuwa ni finance bill iende, na baadaye tena wakasema Ruto must go. Sasa tumeona amesacrifice watu, ametoa wenzake kafara kwa sababu vita vilikuwa ni juu yake. Tunasema hivi, ndio tumekubali amefuta watu kazi wa mawaziri, na mbali na hapo pia lazima wafanyie uchunguzi zile saa za shilingi milioni 1, viatu vya shilingi 300,000, wamepata wapi pesa? Na wanasema serikali haina pesa. Kwa hivyo tunaona kwanza kuna vile walikuwa wanaiba pesa zetu na watoto wetu waende shule, watoto walipe shuleni, mambo kama hayo si mambo mazuri. Tunawaambia rais pia wakati anatengeza baraza lingine la mawaziri au marafiki zake hawatoe kabisa, asiweke karibu kabisa, maanake hao ndio wamemseti, wamefanya mambo yote, wanatembea na pesa kila mahali, wakimwaga pesa kila mahali na Wakenya wanaumia. Nchi imeenda vibaya, hakuna vile tunaweza ishi hivi wakati wengine wanakula pesa zetu. Angalie kabisa wakati anatengeza baraza lipya la mawaziri, wale wa kitambo wasiwalete, wale wazee waende zao na atafute watu wasafi.
Lakini tumeona amefuzu katika hatua ya pili. Hatua ya kwanza ilikuwa finance bill, hatua ya pili ilikuwa niseme hiyo kuvunja hiyo waziri.
Ndio.
Amuoni kama amefanya hatua kubwa zaidi?
Hapana, umengoja watu wafe kwanza.
Hakuna kitu amefanya, yaani hajafanya vile watu tu wamemsukuma afanye hivyo, unaona? Na watu wamekufa. Kama angefanya mapema watu wangekufa. Watu wanaomboleza zaidi ya watu 100 sasa, watu wako mahospitali wameumia. Mbona alingojea asukumwe? Na haya mambo ambayo watafiti ma technocrats wale wanajua mambo wamemwambia ile mswada haukuwa mzuri, lakini yeye na kiburi chake wakiongozwa na viongozi wenzake kama Ndindi Nyoro, Kimani Ichung'wah na itwayo Osoro walikuwa wanasukuma wakitutukana kwa majukwaa, wanatukana Wakenya kama kwamba wao ndio wanajua mambo. Mtu akikwambia pesa ni yangu itumie hivi, fanya vile wewe unataka, usifanye vile wewe unataka.